Kwa majina naitwa Saidi Zidadu Zidadu, diwani wa kata ya Lusewa. Kwanza naomba nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli huduma hii ya kupima matatizo ya moyo katika kata yetu haijawahi kutokea, na mwitikio kwa wananchi pia umekuwa mkubwa, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza watu hawa wanafika katika kata yetu ya Lusewa, lakini pia na maeneo mengine ya jirani kwa maana ya tarafa ya Isasawala kwa ujumla wake. Kimsingi huduma hii imeturahisishia kwa sababu kwa sisi wananchi wa kawaida, mtu mmoja mmoja ni ngumu kupata huduma hii kwa sababu kwanza inapatikana mbali, lakini pia ni ghali, gharama za kupima ni kubwa. Kwa hiyo kwa maisha ya mwananchi wa kawaida, mwananchi mmoja mmoja, ilikuwa ni ngumu sana, na ndio maana leo tumeona hapa baada ya wananchi kusikia kwamba kuna huduma hii inatolewa, mwitikio ni mkubwa, wamekuja kupima ili wajue nini wanasumbuliwa. Kwa hiyo miongoni mwa waliopimwa ni pamoja na mimi mwenyewe, nimeenda nimepima na vipimo vyangu ni hivi hapa. Daktari amenipa majibu, vinaonesha kwamba niko vizuri. Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi na timu mzima ya MOI kwa kuja kata Lusewa kuja kutufanyia check up. Tatizo la magonjwa haya ya moyo kwa ukanda wetu ni kubwa, lakini pia tunashindwa kutambua kwa wakati kwa sababu ya hali zetu za uchumi. Kama ambavyo nimetoka kueleza, uchumi wa mtu mmoja mmoja na gharama ya upimaji. Na kwa kuwa sisi hatuna tendency ya kupima mara kwa mara, hii ndio tatizo. Lakini kwa jinsi na takwimu ambavyo daktari ametoa hapa inaonesha kwamba wengi tumepata na tatizo la magonjwa ya moyo na wengi wamepata tayari rufaa, wanaenda katika hospitali kubwa ya MOI ili wakaendelee kufanyia uchunguzi wa kina zaidi. Kimsingi ni kwamba tungelikuwa tunapima mara kwa mara au tungekuwa na tabia ya kwenda kucheki afya zetu mara kwa mara, na pia tungekuwa tunagundua mapema na pengine idadi ingekuwa inaenda kupungua kwa sababu tungekuwa tunafuata masharti na maelekezo ya wataalamu kadiri ambavyo walikuwa wanatutaka tufanye. Tatizo la magonjwa haya ya moyo kwa ukanda wetu ni kubwa, lakini pia tunashindwa kutambua kwa wakati kwa sababu ya hali zetu za uchumi. Kama ambavyo nimetoka kueleza, uchumi wa mtu mmoja mmoja na gharama ya upimaji. Na kwa kuwa sisi hatuna tendency ya kupima mara kwa mara, hii ndio tatizo. Lakini kwa jinsi na takwimu ambavyo daktari ametoa hapa inaonesha kwamba wengi tumepata na tatizo la magonjwa ya moyo na wengi wamepata tayari rufaa, wanaenda katika hospitali kubwa ya MOI ili wakaendelee kufanyia uchunguzi wa kina zaidi. Kimsingi ni kwamba tungelikuwa tunapima mara kwa mara au tungekuwa na tabia ya kwenda kucheki afya zetu mara kwa mara, na pia tungekuwa tunagundua mapema na pengine idadi ingekuwa inaenda kupungua kwa sababu tungekuwa tunafuata masharti na maelekezo ya wataalamu kadiri ambavyo walikuwa wanatutaka tufanye. Wengi wamepoteza maisha kwa sababu ya kukosa hizi huduma. Kwa hiyo tunaamini sasa kwa ujio wa hawa, tukishajua tatizo ni nini, tutajitahidi kwenda kwenye hospitali kubwa ili tukapate matibabu pengine ili kuondokana na changamoto hii.
Mimi naitwa Haji Omari. Kwa hiyo tunashukuru kabisa kwamba mheshimiwa wetu mbunge amefanya jambo zuri sana la kuwaleta madaktari huku. Hivi sasa hivi hapa tupo Muhimbili, tunatibiwa vizuri sana, ni mambo yanakuwa mazuri, ni huduma zao zinakuwa safi sana. Kwa hiyo tunashukuru kabisa kuja madaktari bingwa kutoka Muhimbili. Ni mara ya kwanza kabisa kabisa kabisa, na tunashukuru sana kwamba huduma zao kwanza ni mzuri, badala kwamba tungekwenda Muhimbili, sasa hivi tunatibiwa hapa hapa. Watu wengi kama mnavyowaona hapa walivyojaa, wapo wanatibiwa vizuri sana. Hali yangu ilikuwa sio mzuri, nilifika hapa kituoni, mimi nilipokelewa vizuri, nimepata na madaktari wazuri kabisa, wamenichunguza kila sehemu, mpaka kanzu yangu nilitoa kupima hali ya moyo, anasema moyo upo safi kabisa. Kwa hiyo nashukuru sana.
Naitwa Aruta Mena Sinyoni, ni mkazi wa Lusewa. Kwa uchunguzi wa tiba hii sisi wa Lusewa tumeipokea vizuri sana, kwa sababu kwanza zaidi kutoka hapo Lusewa kuipata Muhimbili ni mbali sana. Kwa hiyo sisi tumejisikia tumenufaika, yaani manufaa yake ni makubwa sana, kwa sababu nauli tu Pengine mkulima kama mimi hivi sina uwezo nao. Kwa hiyo leo hii walipofika hawa madokta tunawashukuru na tunawapongeza na tumepata faida kubwa sana. Ndio maana tumekusanyika kwa wingi, wale ambao tunaojisikia tuna maradhi mbalimbali, ndio maana tumefika hapa kwa ajili tupate matibabu yale yanayohitajika. Tunamwambia azidi kuboresha, aendelee kutuletea hii huduma, kwa sababu kuna wengine hatuna uwezo wa kwenda kule mbali au hatuna uwezo wa kifedha. Kwa hiyo tunamuomba aendelee yani liwe endelevu. Sio maana linapokuja leo hii basi lisitishwe moja kwa moja, hapana, yani liwe endelevu.
Kwa majina naitwa Pili Saidi, napatikana kijiji cha Lusewa, mtaa wa Lusewa. Huduma hii tumeifurahia sana sisi kama wananchi kwa sababu imeturahisishia mambo fulani. Ikiwemo mimi mwenyewe binafsi nilikuwa na changamoto ya kuumwa kifua, na hapo zamani nilikuwa nahisi labda ni kifua tu, lakini leo nilivyokuja kupima nimegundulika kwamba nina tatizo la asidi kwenye chakula. Nilikuwa madaktari hapa waliniambia ni moyo, lakini pakuwa walikuwa hawana vipimo. Leo hii walivyokuja hawa madaktari wakubwa wamenipima, nimegundulika sina tatizo la moyo, nina tatizo la asidi ya chakula. Kwa hiyo nimependa binafsi yangu kwa sababu nimetambua kwamba tatizo langu ni nini, na kiujumla niseme tu kwamba nimeifurahia huduma. Huduma ni mzuri. Namshukuru kiongozi pia kwa kuhamasisha hawa madaktari ama kuhamasisha uongozi wa juu kutuletea hii huduma. Nimefarijika kwa sababu hapo zamani tuliamini kwamba tatizo la moyo ni la wazee, lakini kumbe sio wazee, hata sisi vijana tuna changamoto hizo, kwa sababu vijana wengi tunajishughulisha na kazi nyingi za vumbi na wengine mazoezi yanatuathiri. Kama mimi pia nilikuwa mimi ni fundi seremala, nilijua labda kazi yangu ndio imeniathiri. Pia hapo zamani nilikuwa nacheza cheza na mipira, nilijua labda yale mazoezi ya mipira yalikuwa yameniathiri, kumbe sio hivyo. Kwa hiyo hata vijana wenzangu na washauri wajitokeze wengi, waje waangalie afya, sababu wasiogope, ni swala tu la kawaida. Kwa afya ni swala muhimu sana.